Ba'du, fa ya rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Baada ya kumhimidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehema na amani mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, tunamshukuru kwa kutuwafikia kuendelea kukumbushana masala mbalimbali ya dini yetu, na hususan kwa siku yetu hii ya leo Jumanne, huwa tukisomeana masala ya fiqh, na tupo katika mlango wa hija. Katika kueleza kwetu zile nguzo ambazo ni mu'tamad au tunasema muttafaqun ala immati alfuqaha nne, tumejaliwa kuzizungumza tatu. Ilikuwa leo tuzungumze kaifiyatu ta'diyati alhajj wal umra, lakini inatulazimu tuikamilishe hii japo kwa uchache tu, nguzo ya sa'i kama tatmim lilfaida. As-sa'yu kama tunavyojua ni mwendo. Tunapata kuona kumbe pia katika ibada ya hija imekusanya pia kutembea ni sehemu pia ya ibada, nayo ni hilo tukio au eneo la sa'i. Hapo ibada yake kubwa ni kutembea, unatembea baina Safa wal Marwa, ndio basi ndio ibada yake. Na hiyo Safa ni tarafu Jabal Abi Qubais katika tarehe, wal Marwa ni ncha ya jabali ambao Qaan ilikuwa ndio wao upande wanaoishi. Nayo pia sa'i ina raundi 7 na ni rukni min arkani alhajj, ni nguzo katika nguzo za hija wal umra. Kwa kauli ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, inna as-safa wal marwata min sha'airillah faman hajja al-baita au i'tamara fala junaha alayhi an yatawafa bihima. Hakika Jabal Safa na Marwa ni katika tangavu za Mwenyezi Mungu, ni katika mambo matukufu ya Mwenyezi Mungu. Basi yeyote yule atakayeruzukiwa hija kuihoju, kuikusudia nyumba tukufu kwa ibada au akaenda kufanya umra, hakuna ubaya juu yake nini kuitufu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika aya hii ametumia fala junaha an yatawafa bihima, kwamba hakuna ubaya. Kwa nini iwe hivyo? Ndio ukaona kwamba Qur'an al-Karim dalala yake ni kubwa sana katika kufahamu na kujulisha jambo ikiwa umefahamu zile kanuni zake. Imesema hivyo kwa sababu hapo kabla hajaanza ibada hii ya kutembea, mushrikuna walikuwa wameweka masanamu yao, moja linaitwa Isaf na moja linaitwa Naila. Isaf limewekwa Safa na Naila limewekwa Marwa, au aksuhuma, kama wanapopishana watu wa tarikh. Na walikuwa wanafanya tamasuh, yani yale masanamu wanayafuta kama vile kutabaruk. Ndio walikuwa wakifanya hivyo mushrikun fi zamani jahiliya. Sasa ilipokuwa imefaradhishwa haji, muminun taafa hadha al-amr, wakaliona uchama, wakaliona hii ni vipi hili, tukiwa tunafanya ibada yetu hapa, tunazunguruka hapa, itakuwa na sisi tumeshiriki kama walivyofanya wao mushriku Makka pale, itakuwa ibada yetu imeharibika. Wengine wakawa wanatufu kama kawaida, lakini masahaba walikuwa wanahisi uzito katika nafsi zao, wanaona sisi kama tunaabudia haya masanamu. Sababu moja limewekwa huku Safa na moja limewekwa Marwa. Kwa hiyo unapozunguruka vile na jinsi ilivyowekwa, ni kana kwamba unayatukuza yale, wakawa wanaona uzito jambo hilo. Basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala Akashusha hii aya, ndio maana kama fala junaha. Kwanza akaanza kuanza kwa taukidi. Watu wa balagha wanatuambia aya ikija kwa herufi ya taukidi, maana kuna mtu ana tatizo la kutoamini au ana shaka shaka. Kwa hiyo hapa masahaba walikuwa na shaka shaka na ibada ya sa'i. Mwenyezi Mungu akaanza inna safa wal marwata min sha'airillah, wala msikhofu kwamba hilo Jabal Safa na Jabal Marwa ni katika mambo makubwa na matukufu ya Mwenyezi Mungu, kwani hawa wamekuja kupakaza uchafu tu, wamekuja kuchafua yale yaliyotangulia. Hapo kuna historia kwamba katika kuhangaika na kwenda huku na huku kuna mafanikio yanapatikana, kama ilivyokuwa mama yetu Hajra, wao ndio walioanzisha hivyo. Kwa hiyo wakawa wanaambiwa wasiwe na mashaka watufu. Kwa hiyo faman hajja albaita aw itamara fala junaha alayhi, hakuna dhambi hakuna ubaya kutufu na kuenda ule mzunguko. Hiyo ndio kihistoria ilivyokuwa. Ndio maana ukaona Mwenyezi Mungu katika Qur'an akasema fala junaha alayhi, kwa sababu ilikuwa kwamba atambie tu tufu kwa namna utakao Mwenyezi Mungu, kama utamwambia waliyatawafu bil baitil atiq, hakuna chochote. Na huko ingetuambia tu tawafu bi Safa wal Marwa, lakini kaanza kwa taukid kwa sababu ni manzilati taraddud au manzilati shak, kisha akasema fala junaha alaihima. Kwa hiyo hakuna dhambi katika hayo. Ikashuka hii aya katika mioyo ya masahaba kupatikana utulivu. Na mmoja katika masahaba kwa kuona ile mala sanamu yale yanafanywa tawafu yanazungurukwa, yeye hakuihesabu kabisa kwamba sa'i ni katika nguzo za nini za hija. Haya, wale wenzetu ambao wanaopenda kufanya ligi au ikhtilafu wakafanya ndio maisha ya kiimani. Masahaba nao walikuwa wakikhtalifiana kama hivyo, lakini hawakuishi kama hivi sisi tunavyoishi leo. Tukikhtalifiana ndio ugomvi na mabango na mapodium tena, kila mmoja aonyeshe uhodari wa kuzungumza na uhodari wa status yake. Walikuwa nao wakipishana hivyo hivyo, na kutokana na ufahamu, hii ni maumbile ya kawaida watu kupishana katika jambo kufahamu. Kwa hiyo anasemekana Urwa bin Zubair kwamba alipoona hii aya inasema fala junaha alayhi an yatafa bihima, yeye hakuona kwamba anna sa'a laysa birukni, akasema kwamba hii sa'i sio birukni, kwa sababu fala junaha, yani hakuna ubaya, maana kwamba haipo katika nguzo. Sasa Aisha akamwambia la ya Zubair, maana ilikuwa ni ibn amma, yasemekana ni khalo yake, yani au shangazi yake na Aisha, huyo Urwa ibn Zubair akamwambia wallahi ma ala ahadin junahun an la yatafa bi Safa wal Marwa. Faqalat bi'sa ma qulta ya ibna ukhti, alikuwa ni khalo yake, yani mama mdogo sisi tunasema au mama mkubwa. Sasa Sayyidina Aisha alikuwa yeye ni mama mdogo wa huyu Urwa bin Zubair. Akamwambia umesema jambo baya, kwa nini useme kwamba fala junaha, kwa mtu akitaka kwenda kufanya hija aache asifanye namna hiyo? Akamwambia bisa ma qulta ya ibna ukhti, inna hadhihi al-aya, hakika hii ni ishara, law kanat kama awwaltaha lakanat la junaha alayha yatafa bihima, laiti ingekuwa inafasirika hii aya kama ulivyotaka wewe, ulivyofasiri wewe au ulivyofahamu wewe, ingeondoka kabisa katika aya, kwa sababu ingekuwa kule mwanzo wake inna safa wal marwa kwa hakuna faida. Lakini ni aya ya Qur'ani na aya ina principles zake za kuzifasiri. Kwa useme kwamba hamna haja kwa imekuja hivyo ndio useme hivyo, la, maana kwamba amenafyu shak wa fala junaha, manake msihisi kule kutufu kwenu, manake wasahaba walikuwa wanafanya itibabu Rasul sallallahu alaihi wasallam, lakini katika mioyo yao kuna kitu kama Sayyidina Umar. Sayyidina Umar alikuwa sarihi, alikuwa jiwe linashumiwa lile Hajar Aswad, kama wewe bwana ni jiwe tu.
Laiti kama sijamuona mtume anakushumu mimi nisingekushumu. Saidna Umar alikuwa na namna hiyo, yani kitu kwa kinamtabisha tabisha anakuwa muwazi ili kama kuna direction yoyote kutoka kwa mtume sallallahu alaihi wasallam aipate. Lakini masahaba wengine walikuwa kimya, wanajua kila mmoja na ile ahwali zake, lakini moyoni wanasikitika. Ndio Mwenyezi Mungu akatumia fala junaha, hakuna madhambi, msitufu kwa ikraha, msitufu kwa tabutabu, tufuni mko free, yani mna furaha na mjue kwamba hiyo ni ibada, kwa sababu inna safa wal marwa min sha'irillah. Ndio maana sasa Aisha akamwambia la, umekosea kutawili hivyo, hadhihi alaya, hii ni aya, lau kanat, laiti ingekuwa kama awaltaha kwa ulivyotaka, la kanat la junaha alayhi an la yatawafa bihima, lakini haikuja hivyo aya. Aya imekuja fala junaha alayhi an yatawafa, so alla an yatawafa. Kwa hiyo kusema kwamba sio nguzo Urwa ibn Zubair, na hapa kuna ugomvi, sijui mimi nitakuhama wewe ufai, kauli yangu ndio sahihi inayofaa. La, watu wanapata irshadi, wanafahamu na maisha ya kiimani yanaendelea. Kwa hiyo ni sa'i, ni moja katika ibada zile za kutembea tu, lakini nayo ina masharti yake katika kule kutembea. Kwanza kabisa, ili nguzo ya sa'i, hii rukni ya sa'i iswihi, inatakiwa iwe baada ya tawafu. Iwe baada ya nini? Ya tawafu. Mmoja nilipata swali last week, mmoja aliuliza kwamba ukiwa mtu huko kule Allah amejalia umetufu lakini umechoka choka, ukawa ukalale kidogo, ukaja siku ya pili katika tawafu, katika sa'i, je, inajuzu hiyo? Kaambia naam, inajuzu, kwa sababu hakuna sharti muwala kwamba ukifanya tawafu lazima ukafanya sa'i hapo hapo, hakuna sharti ya muwala. Akasema pia sasa mimi nimekuja nimeona bwana wenzangu, mimi mgeni mgeni sielewi zile taratibu, nikaona kwamba wacha niende kufanya sa'i kwanza, kwa sababu rufqa au wenzangu wale wako kule, nikifanya nayo sa'i kisha baadaye nije wapi? Nije tawaf nifanye. Nikamwambia la, kwa maana kwamba katika masharti ya kusihi sa'i lazima tawafu itangulie. Katika masharti ya kusihi tawaf lazima sa'i lazima tawafu fanyeje? Tawafu itangulie. Kwa hiyo sharti ya kwanza ni an yasbiqahu tawafun. Tawafu yoyote itakavyokuwa lazima sa'i baada yake iwe tawafu. Sawa sawa, kana tawafu alqudum au tawafu alifadha au tawafu alwida, lakini lazima ukitaka kwenda kufanya sa'i itanguliwe na nini? Itanguliwe na tawaf. Hata tawafu tatawwu basi. Manake katika moja ya ibada nzuri ukiwa kule Makka kama una wasaa, usome Qur'an, una nguvu nguvu, fanya tawaf. Ni ibada kubwa kwa pale, kwa sababu kuna maeneo kuna ibada hayapatikani maeneo mengine isipokuwa ni maeneo yale tu usikayo. Kwa mfano mtu anataka kuswali tarawehe, hawezi kusilihi kuswali tarawehe isipokuwa ndani ya Ramadhani tu. Kwa hiyo maana ndani ya Ramadhani ikiwa hujaswali tarawehe ndio umekosa zile siri za Ramadhani, kwa sababu Ramadhani ni tarawehe. Ndio sasa na hiyo tawaf haipatikani sehemu nyingine yote isipokuwa ni pale pale. Kwa hiyo tofauti Qur'ani, sehemu nyingine yote ibada hiyo ipo ya kusoma Qur'ani na zinginezo, lakini tawafu ni pale. Kwa hiyo kila ukiwa na wasa unafanya tawafu. Kwa hiyo ikaambiwa kwamba hata ikiwa ni tawafu ya sunna lazima kwanza ufanye tawafu kisha ndiyo uende kufanya sa'i. Hiyo ni sharti ya kwanza. Sharti ya pili, an yakuna saba ashwat, kuwa raundi saba. Ile sa'i yenyewe kuwa raundi saba, utufu mara saba. Mtu yabda bis safa, anaanza kule Safa, wa yakhtim bil Marwa. Uzuri wa Safa tofauti kidogo na huku wapi na tawafu. Tawafu pale unapoanza katika Hajarul Aswad, ukiraundi ukaenda mpaka tena Hajar Aswad ndio moja, ukaraundi tena ukija Hajar Aswad mbili, tatu mpaka saba. Lakini wepesi wa sa'i ibada ile ya kutembea ni kwamba unapokwenda moja, unaporejea mbili, unapokwenda tatu, unaporejea nne, unapokwenda tano, unaporejea sita, Kisha ya saba ni kule Marwa. Ndio maana akasema wayabtadi bis Safa, anaanza Safa, wayakhtim bil Marwa, anahtimisha wapi? Marwa. Kwa pamoja hapo. Kisha wadhihabu min safa ila Marwa shawtun wal auda shawtun akhar wala tushtatu at-tahara fi as-sa'i. Bonus nyingine ni hiyo kwamba si sawa kama kwenye tawafu lazima uwe na udhu. Ibada yote kuwa na udhu ni bora, kwa sababu katika ibada yote kuna suhba na malaika, na malaika mutahharun, wao ni wenye kutoharika. Kwa hiyo wanapenda na mtu anaosubia naye katika nini? Katika tahara. Kwa hiyo wala tushtaratu tahara katika sa'i, lakini ni aula kutia tahara, yani kuwa na udhu. Bal hiya mustahabba kama walivyosema wanachuoni. Falau hadat almar'a ba'da adaiha at-tawaf, lau mwanamke amepata ada zake siku zake zile baada ya kumaliza tawafu tu, walau brashwat faqat, japo ikawa chini ya zile saba, fala antas'a, anayo ruksa ya kufanya sa'i. Yani mwanamke amefanya sa'i ya kwanza, ya pili, katoka akaingia katika ada zake, siku zake kampata, ameshafanya sehemu ya tawafu, kwaona kwamba asubiri tena mpaka ataharike ndo aanze aendeleze, atasubiria kwa ile tawafu, lakini nyinginezo anaendelea kwa sababu wala tushtaratu tahara, wala haisharutishi tahara. Kwa hiyo ataenda atafanya sa'i yake kama kawaida, wa huwa haid, wala shay alayhi, na wala hana kitu chochote kinachohitajika, kwa sababu ni udhuru huo uliompata na hakuna kinachonia. Na suna za sa'i pia nazo ni nyingi. Suna za sa'i nayo ni nyingi. Moja wapo ni ile kuwa unapopanda ule mlima wa Safa watakuwa uelekee Kaaba pena, wayastakbilu Kaabata wayaqifu wa yaqra, atasimama atasoma aya ile ile iliyokuwa katika Qur'ani, inna Safa wal Marwata min sha'irillah. Na kule alhamdulillah kunakuwa na vijitabu vidogo vinakuwa vinaashiria na kuelekeza namna gani ufanye. Kwa hiyo ni sunna hapo kuwa unapofika katika Jabal Safa, kabla hujaanza ukasoma aya hiyo na ukaielekea Al-Kaaba ukamwomba Mwenyezi Mungu, ukaanza raundi zako. Katika kufanya vile raundi ni kutembea tu, ibada pale ni kutembea, lakini uwezo ukatembea ukakosa fadhila nyingine. Kwenye kutembea una nafasi ya kusoma Qur'ani, kwenye kutembea una nafasi ya kufanya dhikri, tasbihi, salata ala nabii sallallahu alaihi wasallam, wewe unazifanya namna hiyo. Suna ya pili, an yakula baada dhalika Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, auradi maalum wanazifanya kama zile la na'budu illa iyyahu mukhlisina lahu din walau kariha al-kafirun. Kisha anaanza kutembea, wayadhkuru llaha wa yadu ma shaa wa yusalli ala nabii sallallahu alaihi wasallam. Yote hayo ni katika moja ya suna za nini, za sa'i. Suna tatu, an yamshia mashan adiyan illa masafata allati bainal alamaini zile akhdarain, kuna taa za kijani kwa wale ambao wanaokwenda kule. Kwa wanaume ni sunna kufika pale ai yuharwilu, kwa wanaume waende kidogo kama wana trot hivi. Ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akifanya namna hiyo na ikawa ndio sunna. Lakini kwa wanawake sio sunna kwao kwenda na kukimbia, wao watakwenda kwa mwendo ule wa kawaida wa kutembea kidogo kidogo kwa spidi kidogo, lakini sio kukimbia. Ama wanaume ni inasuniwa sa kufanya harwala, yani kukimbia kama kutroti sehemu kama ile. Na yote ni mifumo ambayo aliweka Mtume sallallahu alaihi wasallam kuifanya ibada yako iwe na nishati, usiwe na ibada kama umelazimishwa au goigoi hivi. Maana namna ya uchofu ni namna kuondoa kwake ni kuwa unafanya baadhi ya harakati ndogo ndogo, ule uchovu unaondoka. Hivyo ndio kwa uchache suna za asai, na utaweza kusoma dua zote kama rabbi ighfir warham wa'fu amma ta'lamu anta al-a'azzu al-akram rabbi ighfir warham wahdini fi subulis aqwam fi sabil aqwam, na radi mbalimbali watu wanazo wanafanya katika hiyo. Hivyo ndio inavyotakiwa itekelezwe ibada ya sa'i. Sasa hii ni kwa madhhab tunasema yote imefikiana ndani ya nguzo hizi nne. Lakini kwa Imamu Shafi'i wao sasa, manake katika mfano nguzo ya halq au taksir, Imamu Shafi'i yeye ameiweka ni nguzo katika nguzo za haji.
Kwamba hauwezi ukaiacha. Lakini wengine madhehebu mengine wamejalia katika wajibati alhajj, kwamba ikitokezea umeiacha waweza ukachinja, ni katika wajibati alhajj. Lakini Imamu Shafi rahimahullah yeye akaona kwamba hii ni sehemu ya nguzo kama nguzo zinginezo. Kwa hiyo akasema kwamba alhalqu wa taqsiri qadru wajibu fihi izala thalathati sha'rat bi ayi kayfiyya, ni kuondoa nywele tatu kwake yeye, bi ayi kayfiyya, utakuwa ushapata sunna ya nini, ya alhalq, kwa sababu imechukua ile aya tadkhulunna almasjid alharama insha Allahu aminina muhalliqina ru'usahum. Kwa hiyo akachukua kwamba ni sehemu pia ya nini, ya nguzo, lakini maulama wengine wamejalia ni wajibu katika wajibati alhajj. Kwa hiyo waktul halqi, time gani ukishamaliza kwanza, na kwa baada ile ukishakuwa umefanya sa'i ndio unaenda kufanya kunyoa. Kwenye kunyoa time yake inaanza muntasifi lailati nahar, ule usiku ule wa 10 ndio time yake sasa inaanza. Wala yakhruju madal haya, haiishi hapo sunna hiyo ya kuoa hata umri mzima, hata kule Maka pia usifanyaje, usinyoe, lakini sharti yake unakuwa bado uko katika nini, uko katika makatazo, kwamba ukae muda wako wote utakuwa ndani ya nini, ya makatazo, bado hujatahalal, hujatoka katika ibada ya hija mpaka unyoe. Sasa wale wengine waliosema kwamba ni wajibatul hajj, basi wao watachinja, itakuwa imetosha, ala sinyoe kamwe. Lakini kwa Imam Shafi lazima unyoe, ndio maana akasema basi kama tunataka kunyoa basi kupunguza japo nywele tatu zipunguze, ili uwe umemaliza ibada yako ya halq ya hija, umalize ibada yako ya hija kwa kufanya hili jambo. Kwa hiyo suna zake nayo ni nyingi sana, hatuwezi kuzisema, lakini ya mwisho katika nguzo Imam Shafi ambayo aziongeza ni at-tartibu baina mu'dhamil arkan, ule utaratibu wa zile nguzo zilivyokuja kama alivyozieleza mwenyewe Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba fayajibu taqdimu niyatul ihram ala aljami', kwamba nia ya kuhirimia inatakiwa itangulizwe kuliko nyingine zote, vitu vingine vyote. Hiyo nia ya ihram ya hija ndio kitu cha kwanza kutangulizwa. Kwa hiyo ni wajibu kufanya vile. Amejalia utaratibu ule wa hizi nguzo, basi ni sehemu ya nguzo. Wajibu taqdimu alwuquf ala tawafi rukni wal ifadha, kama hivyo kwamba ni wajibu kutangulia ukufu ala tawaf, yani ukufu ile Arafa. Ukufu Arafa lazima iwe kabla ya tawafu nini, ifadha, yani tawafu ile ya hija. Na tawafu tumesema ziko tatu, kuna tawafu al-qudum ile ukija kama kuamkia msikiti unafanya tawafu, alafu kuna tawafu kuuaga mji wa Maka unafanya tawafu, alafu kuna tawafu sasa ile ya hija yenyewe au tawafu ile ya umra yenyewe. Sasa tukizungumzia umra ni kitu mbali, sisi tupo hii katika ibada ya hija ambayo ina ukufu bi Arafa. Kwa hiyo huwezi ukatekeleza ile ibada ya tawafu al-ifadha mpaka kwanza imalizike nini, imalizike ukufu bi Arafa. Ndio mara nyingine pale inakuwa wale vijana tena wenye nguvu nguvu, mashababu wakishamaliza zao, wakitoka zao Muzdalifa kule wananyanyua tena kwa miguu zao Maka. Kwa nini? Kwa sababu wanataka wakafanye kabisa tawaf, wafanye sa'i, wanyoe, wawe uhuru. Mara nyingi lakini watu wazima kidogo kwa ile heka heka ya kuanzia siku ya 8 kuamkia ya 9 kwenda Arafa, kwenda kulala Muzdalifa, kurudi tena Mina, alafu uende moja kwa moja, huo kidogo na subiri. Kwa hiyo kusubiri, wakirejea sasa Maka huku ndo wanatekeleza ibada yao ya tawaf kama ilivyokuwa ya wengi hata sisi wanaofanya kama namna hiyo. Kisha wajibu takdimu tawafu rukni ala sa'i, kama tulivyotangulia kusema. Utaratibu huu kwa Imam Shafi kwa amejalia ni nguzo. Kwa Imam Shafi peke yake nguzo za hija ni 6. Kwa wengineo nguzo za hija ni 4. Yani al-ihram ni ya kwanza, kisha wukufu bi Arafa ni ya pili, kisha at-tawafu ni ya tatu, kisha as-sa'yu ni ya nne. Haya kwa madhehebu yote imekubaliana hivyo. Kisha Imam Shafi akazidisha Kwamba nguzo ya tano ni alhalqu au taksiri, maanake kunyoa au kupunguza nywele, na ya sita at-tartib baina mu'dham al-arkani, kupangilia zile, ingawa nao wote wameweka ni sharti ya kusihi kila ibada, huwezi ukafanya hichi ile baada ya hichi. Sasa Imam Shafi amejalia ni nguzo kabisa kutokana na kufahamu baadhi ya riwaya. Hapo ndio tutakuwa tumewafikiwa kuzungumza nguzo za hija, na kuna mengi yanayotaalaka na hija, lakini kwa utaratibu wetu uliojiwekea haitoshelezi kuelezea kila kitu. Allah akituwafikia inshallah, kwa kuwa tutakuwa bado tuko ndani ya yale masiku ya kutekeleza hija, tunaweza tukazungumzia na sisi kutabaruku na kuwafikiana na wao namna ile sasa ya process ya hija ile, unatoka nyumbani, unapanda ndege, unashuka hapa, unafanya mpaka sasa unarudi. Yani uko mfumo namna umewekwa na baadhi ya muqimina bihadhi al-amri wanaosalishia watu haji wamepangilia namna hii katika wanachuoni na watu muharakina da'wa wamefanya. Kwa hiyo na sisi tutaelezana kwa mfumo huo kwamba mtu walau upate picha, nikitoka hapa nafanya hili, maana kuna ile kuelezea kanuni alafu kuna utekelezaji. Kanuni iko hivi, sasa utekelezaji vipi? Kwa mfano mimi ninapotaka kuswali nataka nikatie udhu. Haya, baada ya udhu nifanyeje? Sasa ile kwa mtu anataka kuswali anatawadha hivi, anaosha kiungo, na akiingia kwenye swala anaanza kuleta takbira ihram, anasoma sura Fatiha. Na sisi kwenye hija tutaeleza kwa namna hiyo kukamilisha faida. Baada ya hapo tutarudi katika mada yetu ya as-sala kama ilivyokuwa kawaida. Mwenyezi Mungu atuwafikie tuweze haya tunaokumbushana kuyafanyia kazi, na tuwe miongoni ambao yastamuna alqaula fayattabi'una ahsana. Allahu ta'ala a'lam. Al-Fatiha. Alhamdulillah. Alhamdulillah rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Allahumma faqihna fid din wa 'allimna ta'wila tafasir warzuqna wafiqna 'amala fihi ya rabbil alamin. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina 'adhaban nar bi rahmatika ya aziz ya ghaffar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad nabiyil wa ala alihi wa sallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.